Wameungana karibu watano ati wanataka wapambane na William Ruto. Nataka niwapatie usia moja kwamba William Ruto ako na network ya mahustlers milioni 45 wa Kenya hii, na hao kama wanajipanga watu tano, Mswahili anasema watawezana kweli? Watawezana kweli? Kwa hivyo mimi nawapatia usia hiyo. How they will do that information is not my business, kwa sababu matatizo ambayo mahustler wamepitia kuanzia Kenya ipate uhuru, shida ambayo wamepitia, kiu ambayo wako nayo, hao ndio wanasukuma yu William Ruto akuwe rais wa nchi ya Kenya, ili kuanzia mwaka ujao wataimba wimbo wa taifa na maana mpya, kwa sababu biashara itakuwa inafanya vizuri, watoto watakuwa wanaenda shule, barabara inakuwa inajengwa na serikali itakuwa imewajibika namna hiyo. Nyinyi watu ya Mount Elgon, si mnajua muko na ndugu zenu kule Marsabit, iko wafugaji huko Marsabit. Leo asubuhi watu 14 wameuawa huko na majambazi, na waziri ambaye anahusika na kuweka usalama anaitwa Fred Matiang'i anaendelea kufanya siasa ya kufanyia kampeni ule mtu ya vitendawili. Nataka kuambia ule bwana Fred Matiang'i, kama kazi ya kuweka usalama wa Kenya imekushinda, smell the coffee and go and become the chief campaigner of Raila Amolo Odinga. When William Ruto comes, we will get a better Kenyan who will sort up the security of this country. Tumeelewana watu ya Mount Elgon? Tuko pamoja?